Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Yanga wale.
Naam.
Maklipu ya watu kushuka kupokelewa.
Kigoma Yanga wengi eh?
Wameshapokea, ipo.
Ipo.
Zipo klipu nyingi za watu
Maana kwenye
Unajua
Watu
kupokelewa.
ndio.
wanakamsafara.
kule Kigoma wanakutuma kabisa, wewe nenda Dar es Salaam huko ukacheze Yanga. Unajua wachezaji wengi sana wa Kigoma wamecheza Yanga, wakina Lunyamila, Makumbi Juma, Sande Manara, sijui yaani wengi hata waliotokea kule ambao sio kwao, sijui akina Abedi Mziba, Saidi Swedi Skadi, utakuwa wanatumwa wale.
Ah. Mm.
Watu wa Kigoma walikuja kucheza Simba wachache, wakina Kasema.
Kwa hiyo Kigoma Yanga wengi Kigoma.
Hata Tabora kule.
Tabora eh? Ya, kweli mikoa imegawanyika.
Ila wakienda Songea, ingepigwa Songea ndio wangekutana na mnyama kule.
Ah.
Kule wanyama sana Songea.
Mnyama hata Arusha pia. Arusha hivi Simba, Tanga pia Simba sana.
Hata Arusha Simba sana. Kigoma Yanga wale. Wakina Saidi Maulidi wote walitumwa kuja kucheza Yanga wale.
Mbeya nako kaa imegawanyika hivi.
Mbeya kama imegawanyika.
Imegawanyika hivi. Sasa tumsikilize hapa Hassan Bumbuli kabla ya kikosi hicho kuondoka hapa Dar es Salaam. Tulizungumza naye haya mawili matatu, lakini pia akizungumzia kuhusiana na mwamuzi ambaye atachezesha mchezo huo.
Kikosi kimeondoka saa 11 alfajiri, na hii tuseme ni ndege maalum kwa sababu kumekuwa na ndege mbili kwenda Kigoma kwa siku ya leo kwa sababu ya umuhimu wa safari yenyewe, watu wenyewe wengi wanakwenda Kigoma. Kikosi kimeondoka na wachezaji 20, viongozi 10 wa benchi la ufundi na viongozi wengine 10, kwa maana kwamba msafara mzima una watu 40. Kwa hiyo leo wameondoka watu 38, lakini tangu juzi aliondoka kaimu katibu mkuu pamoja na kiongozi mwingine. Sisi tuko vema, tunajua ni mechi ngumu, tunajua ni mechi ya fainali, na unajua ni dabi, kwa hiyo kwa namna yoyote haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo wengine wanatafakari, lakini kimchezo ni mchezo wa kawaida, ingawa una presha kubwa, kuna kombe uwanjani, lakini pia kuna presha hiyo kwamba ni dabi, na wengine wanasema hawawezi kufungwa mara mbili, ingawa tayari washafungwa Mapinduzi na hapa. Kwa hiyo yani ni mechi ambayo tunaichukulia umuhimu mkubwa na tumejipanga kuhakikisha kwamba si tu tunashinda, lakini tunahakikisha kwamba tunachukua kombe la FA.
Na pengine umeyasikia yanayoendelea huko Msimbazi, pengine kwenu haya ni advantage ama nyie mmefocus zaidi kuwamaliza Simba siku ya Julai 25.
Brother, wewe una shughuli nyumbani kwako afu unaanza kuangalia jirani anafanya nini. Sisi tuna mambo yetu kwanza, wala hatujasikia huko Msimbazi kuna nini, na wala hatuna sababu ya kusikiliza wanaendelea na jambo gani. Mitandao ya kijamii, mimi nikiamka nafuatilia kurasa za Yanga zinasemaje, kumewekwa nini, kwa sababu kama mkuu wa idara lazima nihakikishe kwamba tunapeleka taarifa sahihi. Kwa hiyo tangu alfajiri timu inatoka kambini, nilikuwa niko busy kabisa kuhakikisha kwamba kurasa za Yanga zinashiba kile ambacho zinatakiwa kushiba, alafu baada ya hapo nafikia kurasa za wanayanga wengine au kurasa za kiserikali kujua masuala ya kiserikali yanakwendaje. Kwa hiyo siwezi tu kukaa napitisha pitisha macho yangu kwenye kurasa zingine kutaka kujua wengine wanafanya nini. Una concentrate na nyumbani kwako kwanza na yale ambayo yanakuzunguka ya kitaifa. Nchi yangu inakwendaje, imeamkaje leo asubuhi. Huwezi ukaanza kuconcentrate kujua kwamba eti wengine wanasemwaje kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naangalia zaidi kile kinachonihusu. Kwa hiyo kwa upande huo, labda baadaye nikipata nafasi nikiwa free nitaanza kuangalia labda kama kuna kitu kinasemwa kuhusu wao au kama nitakuwa na interest ya kufuatilia.
Waamuzi wamewekwa hadharani, pengine mmewapokeaje waamuzi ambao watachezesha fainali hiyo?
Kama nilivyosema jana, sisi mara nyingi hatuna shida na waamuzi, ingawa ukiangalia kuna clip au kuna picha zinatembea kwamba mwamuzi huyu amechezesha mechi za watani wetu karibu zote za FA mpaka hii ya fainali. Sisi hatuna shida na waamuzi na hatujawahi kuwa na shida na waamuzi. Tunaamini wameteuliwa kuchezesha mchezo wa fainali kutokana na uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo huu uwezo ndo ambao watakwenda kuuonyesha kwenye mchezo huo, na sisi kama Young Africans tunasema tunawatakia kila la heri, waje wachezeshe kwa kufuata sheria 17 za mpira wa miguu.
ili watu wanaolipa gharama zao kwenda uwanjani kufanya nini, wanaowekeza kwenye mpira waone thamani ya ule mpira au waone thamani ya kile kitu ambacho wamekwenda kukifuata pale uwanjani.
Bwana, wananchi ukiwasikia wanaongea kwa kujiamini kweli kweli.
Na ndio kutawaponza huko. Unajua mwananchi anaenjoy sana akicheza na Simba akiwa underdog. Unajua walivyoshinda bao la Morrison wakaenda kupigwa 4. Na kwenye FA kama hivi, walishinda kwenye ligi, kwenye FA wakaenda kula 4.
Yani kweli kwa 4-1 ndio Ya.
Sasa sijui kama wamejifunza.
Kubwa sana. Na hapa nipo na Nugas Antonius. Mambo vipi?
Mambo poa, leta habari.
Uko fresh?
Si ndio maana tumefika salama.
Kama una hofu hofu hivi.
Haijawahi tokea, kwa sababu siku zote unapoliendea jambo kwa utulivu halikujengei hofu. Na sisi Young Africans kwa kadari yake Mwenyezi Mungu tumeshatua Kigoma na tumefika salama leo wasaa huu ambapo kikosi kizima kikiwa na wachezaji zaidi ya 18 na technical bench na uongozi wa watu wa ujumla 40. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinakwenda kupambana kwa dakika zote 90 kwa nguvu ile ile, spidi ile na uwezo ule ule. Kwa hiyo mengine tuyaachie, tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio anapanga nini kinachokwenda kutokea baada ya hapo. Lakini kwa utimamu wa wachezaji kuanzia akili, namna ambavyo uongozi umejipanga na mengineo yote, sisi tuko sawa na hatuogopi, hatujawahi kuumbwa na hofu. Kikubwa tunaambia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans waje uwanjani, wataona kile ambacho Mwalimu Nasruddin Nabi ameweza kukiandaa, na mkuu wa msafara wetu Dr. Mshindo Mbete Msola akishirikiana na Engineer Hersi Said, wote tumeambatana kwa ajili ya kufanya jambo liwe salama, na tunashukuru mapokezi mazuri. Nasikia huko nderemo na vifijo zinaitikia.